Mambo vipi mtazamaji wa Mshindo TV, mimi naitwa Daddy Paul, lakini hii ni kubwa zaidi. Leo nipo na Dullizo Komedia, komedia mkubwa hapa Zanzibar ambaye kafanya vitu vingi sana, lakini kwa muda huu hatumuoni kwenye hizi kazi, na ndio maana mimi nikamfuata hapa ili kuja kutujuza maili matatu kuhusiana na yeye. Kwa nini hatumuoni kwenye majukwaa ya sanaa yake, lakini pia tunamuona kwenye mambo mengine. Watu wanataka kujua, lakini pia yeye atatujuza kile ambacho wewe haukijui. Dullizo huyu hapa. Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Issue vipi?
Fresh sana mzee baba.
Alright, misha zinaenda.
Alhamdulillah. So watu wanataka kujua kwa nini hatukuoni kwenye majukwaa kama komedia na tunakuona kwenye mambo mengine. Hii imesababishwa na nini?
Unajua kila kitu kinaenda kwa mipango. Sa nimejaribu kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa vinaenda vizuri sana katika pirika zangu za hizi ambazo watu wamezizoea, na ndio maana wakatumia hatua ya kuuliza kwamba kitu gani ambacho kinaendelea mpaka ikafikia hatua kwamba kidogo hawaoni vitu ambavyo vinafanyika. Nawaelezea kwa ufupi tu kwamba nina jambo kubwa zaidi ambalo linakuja nalo, ambalo hilo litakuja kubadilisha tasnia ya sanaa ya comedy kwenye upande wetu wa Zanzibar. Kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa comedy Zanzibar namba 1 ni mimi, sijisifu, lakini ni hivyo kwamba inabakia tu kuwa hivyo. Kwa hiyo tunachotarajia ni kwamba kitu kikubwa zaidi ambapo mimi nimestop kwa ajili ya maandalizi. Kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika kwa utulivu kinataka maandalizi. Kwa hiyo ina maana watu wasiwe na hofu kuhusu mimi, wasijali, wasubirie mazuri kutoka kwangu ambayo yanakuja soon tu.
Kabisa. Nyuma kidogo hapa tulimuona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, moja kati ya komedia ambayo ulifanya makubwa, ambayo umemchekesha rais kwa mara ya kwanza, hichi kitu ambacho hatujawahi kukiona popote pale. Wewe ndio wa kwanza kuona unafanya mpaka rais anacheka kwa hapa Zanzibar. So kwanza ulikichukuliaje, lakini ulikipokeaje kumwona rais wa Zanzibar anakutaja kama vile na kilimfurahisha?
Kwanza ni kwamba tuseme tu experience bro ya kufanya vitu kama hivi, na nimefurahia zaidi sana, yani nimefurahia sana kwa sababu kwanza hakuwahi kutokea msanii yoyote wa maigizo ya comedy kumchekesha rais yoyote kwa hapa duniani. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi namba 1 bro. Yaani namba 1, alafu kwanza nafurahia sana kupokea ile ambacho mimi nimekifanya Mheshimiwa Rais, na jingine ambalo nimefurahia zaidi kwamba kupata fursa ya kuweza kukutanishwa na Mheshimiwa Rais, japokuwa sio kwa ukaribu, lakini kule kule nilipo mimi ni kitu ambacho kinanifanya mpaka inafikia hatua ya kumchekesha Mheshimiwa Rais. Na hakuna kitu kizuri zaidi na kitu kikubwa zaidi kama kumchekesha Mheshimiwa Rais, kwa sababu yule ni mtu ambaye anaizingatia nchi, akili yake yote inatulia kwa ajili ya kufikiria kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili nchi iende sawa. Kwa hiyo ina maana mawazo yake sio kukaa tu kufikiria kwamba sijui afanye nini nini. Kwa hiyo ina maana mpaka unafikia hatua ya kumchekesha Mheshimiwa Rais bro, ujue kwamba wewe ni knowledge. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba nimefurahia zaidi kupokea kile ambacho mimi nakifanya na nimeappreciate kwa sababu kwamba tayari ananifahamu na anajua kitu gani ambacho nakifanya, na ndio maana unakuta katika event zake nyingi sana mimi nakuwepo, na ikafikia hatua mpaka mtaani watu wamekuwa wananiita mchekeshaji wa Mheshimiwa Rais. Na wamenipa majina mingi sana kwamba ni mchekeshaji ambaye namba 1 duniani kuweza kumchekesha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nafurahia zaidi na nafurahia sana vile ambavyo yeye anafurahi, kwa sababu ni kwamba kile ninachokitumia mimi ni akili bro.
Kabisa. Tuliona au kama ambavyo tunakutambua kwamba wewe ni mchekeshaji ambaye tulikuzoea unaichekesha jamii zaidi, au ulikuwa unadili na jamii zaidi, lakini kwa sasa umebezi kwenye upande wa serikali. Kuna nini hapa kati yake? Hichi tunataka tukitambue.
Naweza nikazungumza tu pia kwa ufupi. Mimi maneno yangu nakuwa mafupi mafupi, sina maneno mengi kama hotuba za Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, kawaida yake, yani utendaji wake ni mkubwa, maneno yake ni machache. Kwa hiyo maana mimi na maneno machache. Naweza nikazungumza ni kwamba bro, kazi unayoifanya watu wanaiona. Kitu kizuri kinachofanyika watu wanakiona, hata kama umefichwa, lakini ukiwa unafanya kitu kizuri watu wanakiona. Kwa hiyo ina maana kuhusiana na hili jambo ambalo umeniuliza kwamba nachekesha kwenye jamii, mpaka sasa hivi imefikia hatua kwamba naenda kwenye serikali nafanya hizi pirika. Jambo zuri ni kwamba linalofanyika linaonekana kama nilivyoeleza hapo awali.
Kwa hiyo ina maana kwamba sio serikali tu kwamba labda wameona, cha msingi ni kwamba kile ambacho ninachokifanya ni kitu kizuri, na ndio maana ikafikia hatua kwamba nachekesha sehemu kama hizi za serikali. Kwa hiyo najivunia sana kufikia hatua mpaka serikali inaniita kwa ajili ya kufanya hizi vitu ambavyo navifanya vya comedy. Kwa hiyo mpaka ikafikia hatua kwamba serikali inaniita, basi wameona kile kitu kizuri ambacho mimi nakifanya.
Sawa, nikurudishe nyuma kidogo, nadhani utakuwa umesahau lakini utakumbuka leo hapa. So nyuma ulipata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Rais, na moja kati ya ombi ambalo uliomba muruhusiwe kuvaa nguo za kike. Jamii ililipokeaje hili?
Hebu umefanya jambo zuri sana kunikumbusha kitu ambacho nimekizungumza. Hili jambo limepokelewa vibaya sana. Sana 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 sana. Na wamepokea vibaya kwa sababu hawajafahamu kitu gani ambacho nimemaanisha. Na hususan zaidi watu ambao wamepokea vibaya, watu wa mitaani wachache, maustazi ambao ni mashehe, ni watu ambao wamepokea sana kwa vibaya. Lakini naomba tu niwakumbushe kwamba kitu gani ambacho nimemaanisha. Mimi ni msanii. Msanii ni kioo cha sanaa, ni kioo cha jamii. Kwa lazima tufahamiane kwamba yule msanii ni nini. Msanii ni mtu ambaye tayari anaelimisha jamii. Mimi ni msanii wa kuigiza. Mimi ni msanii wa comedian, yani wa comedy. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu tu kwamba swala lile ambalo nimemuomba Mheshimiwa Rais, na sio kwamba labda nimemuomba, lile swala nimelizungumzia na kutoa mfano kwa wenzetu ambao wanatumia tasnia hii ya comedy. Na maana yake ni hivi kwamba wenzetu Tanzania bara sehemu yote wanaposimama kupitia kipaji chao wanachokifanya, na anaangalia kitu gani ambacho amebeba, icon yake ni nini. Tunamtizama kaka yetu Joti ambaye ni mchekeshaji pia namba 1 kwa Tanzania sasa hivi. Joti sehemu yote ambayo ana perform anaangalia icon yake ni nini. Tumemzoea Joti ni mtu ambaye anafanya karakta zake kwa upande wa kike, wa kiume, anategemea na sehemu ambayo anakwenda kufanya na kile ambacho anaenda kukifanya. Sasa Joti hata akiwepo kwa Mheshimiwa Rais, akiwepo kwa nani, akiamua tu kutumia mavazi yake ya kike, anavaa na anafanya na mambo yanakwenda na pirika zake zinaendelea na watu wanafurahia. Kwa hiyo watu wafahamu kwamba karakta yangu pia imebezi wapi. Mimi nimebezi kwenye upande wa kike, nimebezi kwenye upande wa kiume, yani karakta zote ambazo zinafanyika mimi nafanya kwa jamii. Kwa hiyo mimi nafanya vitu kwa upande wa kike zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba nikiwa nimefanya hivi vitu inategemea na kwamba kitu gani ambacho natakiwa nifanye. Kwa mfano kama kipindi cha mwanzo nilivyokuwa nakwenda kwenye event za Mheshimiwa Rais, nilikuwa na gauni langu hivi ambalo ndo nakuwa nalitumia sana, ambayo ni icon yangu la mwanafunzi. Kwa sababu mavazi yangu mimi ni ya mwanafunzi, na mwanafunzi ambaye mkubwa mwenye ndevu, na sitoacha kusoma na wala sitomaliza kusoma. Kwa hiyo lile vazi langu ambalo nalivaa pale ina maana limebeba husika wa nguo za kike, lakini sasa nikiwa nalivaa lile vazi, kila mtu anakuja na maneno yake kwamba usivae hizi nguo, usivae hizi nguo. Ni kweli kwenye upande wetu wa Zanzibar, ina maana kwenye maadili inakuwa tayari imekiuka maadili, lakini pia wafahamu kwamba mimi ni msanii, kwa hiyo ina maana kutumia yale mavazi ina maana ni jambo tu la kawaida, lazima tufahamu. Na nikatoa mfano pale kwamba hata wenzetu Tanzania bara wanafanya mambo na wala humsikii mtu kusema kwamba usivae, kwa sababu anajua kabisa kile anachokifanya ni nini, na mpaka kafikia hatua kuvaa zile nguo kwa sababu ya nini. Kwa hiyo lazima tufahamu jamani, zile nguo sio kama labda mtu zinamfanyisha kwamba shoga, samahani, sio kama labda mtu inamfanyisha kwamba abadilike kwenye habit kwenda habit nyingine, hapana. Japokuwa tu kwamba tufahamiane kwamba ile swala la kuvaa zile nguo na maana ni kwamba inategemea na tasnia ya mtu ambaye tayari amejiwekea kitu gani ambacho anachokifanya. Lazima tufahamiane.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.